Umesajili kwa staili kama hii inakuja kuleta faida kwako, kwa sababu wachezaji wakifika tu wanakuwa hawana pressure. Ni tofauti na msimu uliopita, Mutale Mutale, Mavambo Mavambo, walivyofika tu anaanza kuwa na pressure, na hasa akicheza vibaya. Lakini wachezaji kama hao ambao umewasaini, hakuna kelele nyingi, hata akianza moto wake chini taratibu atakuja kuwaka, na mwisho wa siku timu inaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikiangalia Simba msimu ujao, na hiyo nikipata mafanikio CAF Champions League, na hiyo na Simba ikifika mbali zaidi CAF Champions League msimu ujao, na yani target yangu mimi Simba nusu finali msimu ujao CAF Champions League, wana uwezo wa kufika kabisa, na sababu kuu wachezaji wao wote wameshapata uzoefu.
Ndio. Finali, nusu finali hivi.
Umeona watu walioongeza wana uzoefu, na ukiangalia wale waliokuwepo msimu uliopita, hata kama walikuwa hawajacheza mechi za kimataifa, ulikuwa unasema sema wewe wamecheza pia, wakafika hatua fulani hivi.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo msimu ujao nawaona wakiwa na timu bora zaidi ambayo itakompete ndani hapa na kufanya vizuri kimataifa pia.
Sawa, bana, huyu ni Emmanuel Mwayombo akimulika namna gani ambavyo mnyama Simba amefanya usajili wake, lakini pia akimwangalia.